Yes man, E News kubwa kuliko toka pande za Bongo, we got Chege Chigunda. You know man, amekutana kamera za E News bana, amezungumza kuhusiana na kinachokosekana kwenye Bongo Flava ambacho anakiona, anasema ni upendo tu. So wasanii kukunjiana na vitu kibao vimekuwa ndo vingi kwa wakati huu, tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa zamani. Na issue za kiki, anasema kwamba si kwamba zamani watu walikuwa wafanyi makiki, no, zilikuwepo, zilikuwa sema hazitrend kama ilivyo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Watu walikuwa wanaandika kwenye magazeti, watu walikuwa na mademu zao ambao walikuwa wanajulikana na tulikuwa tunafahamu hizi story, lakini kupitia magazeti nao imekuwa too much. Anapiga story zaidi na E News ya EAST Africa TV. Chege.
Leo tumekutana na Chege Chigunda. Wewe ni vipi?
Poa.
Kama kaa.
Ya.
EP yako ya Mr Burudani ni kama ni miongoni mwa EP ambayo ulikuwa unaakisi kile ambacho kinaweza kuendelea kwenye industry sasa hivi. Ni kama kumekuwa kuna mikanganyiko mingi ambayo watu wanahisi kile ambacho uliwish kije kitokee hakiwezi kutokea.
Ya, yale ni mawazo yangu, lakini mawazo yangu hawezi kuzuia vitu vingine visiendelee. Mawazo yangu yapo na vitu vingine vinaendelea, ndo kama hivyo ambavyo unasema wewe, acha viendelee.
Jana juzi kati Alikiba alivyotua Kenya aliulizwa kuhusu swali ambalo aliulizwa kwamba yeye labda ana mawasiliano na Harmonize, akasema kwamba yeye ni msanii ambaye amewahi kuonana naye mara moja. Umeona, lakini back in the days alishaonekana pia akiimba nyimbo zake. Watu wakaja viral wakasema Chege kwenye ngoma yake alisema kwamba anatamani akiona pande hizi zikiwa zinapostiana. Wakauliza lakini Chege pia ni brother, anaweza kaa labda ashai kuzungumzaga nao. That's why akasema ngoja pia nitumie njia ya nyimbo.
Watu wakasikilize EP ya burudani. No comment man.
Wasikilize tu ngoma, wanataka majibu pia kwa sababu washasikiliza.
Yeah man.
Ni kitu gani tunaweza tukasema kimemiss sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava ukiwa kama legend?
Mapendo, upendo umemiss kidogo kwa baadhi ya sisi wenyewe wasanii. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinatakiwa.
Ni njia zipi zilikuwa zinatumika zamani kuwa na mapendo? Kwa sababu watu wanasema pia collaboration zile za wasanii kwa wingi zimekuwa tofauti. Njia zipi zilikuwa zinatumika zamani ambazo sasa hizi wanaweza kaa hazitumiki hivyo?
Upendo tu, upendo.
Upendo ni njia sahihi.
Upendo.
Hasa watu ndio hawapendani, kuna njia ambayo inaweza ikatumika labda
Kama watu wapendani basi fresh.
tuache.
Tuna live maisha yetu.
Mwaka unaisha, kitu gani kimekukera zaidi kwenye muziki?
Akijanikera kitu chochote, napenda kila kitu. Mziki mnene.
Kinachoendelea siku hizi kwenye muziki wewe unakifurahia?
Sana. Ndio challenge za mziki zinavyokwenda. Vitu vingine uache viendelee. Wewe ukiona vinakukwaza, kwazika mwenyewe afu acha watu wengine waendelee na mambo yao.
Lakini inakuwa too bad for the game kwa sababu watu wanafika hatua mbaya.
Hiki hapa chombo cha habari, wewe unataka uwaambie sasa, sio mimi tena. Mimi utakuwa unanipakazia tu.
Lakini watu wanasema brothers kama Chege anaweza akawa ana sauti pia ya kuzungumza.
Sauti nimeshasema kwenye EP yangu ya burudani, watu waende wakasikilize burudani.
Watu wanahisi kama kwenye EP umewafunga funga, wanahitaji sasa maelezo kamili kutoka kwa Chege.
Hamna, watu wakasikilize EP ya burudani. Oi. EP ya burudani tu.
Zamani pia ilikuwa inatumikaga njia zile za kiki kwa ajili ya kupush ngoma.
Sasa hapo huwezi jua, kila mtu ana maisha yake. Wakati huo inawezekana kuna kiki za aina yake zilikuwa zinaendelea, mimi sijui. Kwa hiyo ni kuacha tu. Kiki ya mtu ni mtu, na mtu mwenyewe ambaye hana kiki ni yeye tu. Kwa hiyo ni mziki ule ule. Sasa mtu ana rap na mtu anaimba, ni vitu vile vile, ni mziki. Kwa hiyo mtu akitaka kupita njia huku simzuie kwa sababu unapita huku, sio kweli.
Lakini zamani ilikuwa tofauti kwa sababu tulikuwa tunaona TMK ilivyogawanyika, likafanyika shindano la TMK zote.
Unafikiri zamani watu walikuwa wana madem, sio walikuwa nao madem zao na wana shine na wanatoka wanaongelewa kwenye magazeti. Mambo ni yale yale, sema vitu vinatofautiana kutokana na nyakati.
Lakini siku hizi pia ingekuwa inafanyika kama zamani ingekuwa ni nzuri zaidi kwa sababu TMK ilikuwa imeonekana imegawanyika, likaandaliwa shindano ambalo zilishindana TMK zote mbili, ilikuwa ni nzuri zaidi kwa sababu ilikuwa haina uhasama namna hiyo. Siku hizi imekuwa mbaya zaidi kwa sababu watu hata kuwasiliana kuonana hivi kama wanashindwa.
Sasa hapo unarudisha vitu vile vile. Watu wanatakiwa create vitu vipya kwa sababu hivyo unavyovitaja wewe vishafanyika tayari. Watu wanatakiwa create vitu vipya, sio kwamba arudie vile vile nani na nani mkali nani. Ishafanyika, tafuta style nyingine ya kuleta kitu kingine ndio kitu kizuri.
Ni staili ipi inafanyika kama watu wanashindwa hata kusalimiana?
Sasa wewe ndio unatakiwa wewe chombo cha habari hiki hapa, mulika hapa kwanza. Channel 5 wewe hapa big, yani kubwa kabisa hii. Soma, sema, waambie watu watasikia.
Basi na sisi tukiwa tunaenda kuzungumza, basi Chege pia azungumze na watu kupitia East Africa TV sasa hivi, awashauri jambo kwenye music kwamba tufanye nini.
Yani sisi na nyinyi. Mimi nawapenda sana na tuzidi kupendana. Thank you so much.